Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Anasema huyu ni mtu, lakini tofauti yake ana pepo ndani yake, na lile pepo likampeleka kufanya makao makaburini. Na hapo mahali watu walikuwa hawapiti kwa sababu alikuwa ni mkali sana. Ule ukali sio yeye mtu yule, ni pepo aliye ndani yake ndiyo anayemfanya awe mkali, ndio anayemfanya awe mkali. Ana nguvu za ajabu. Anasema alifungwa pingu, anafungwa kamba, minyororo, lakini alikuwa anakata. Kwa nini? Sio yeye, ni nguvu ya pepo aliyo ndani yake. Hatumuoni huyo pepo, tunaona udhihirisho wa matendo yanayotendwa kule nje. Sasa nikawa napiga picha nikasema, imagine una mwanamke umeoa, ana pepo ndani yake, hujui kwa sababu, kwani pepo anaonekana? Haonekani, si ndio? Ana pepo ndani yake, alafu yeye hakai makaburini, anakaa humo ndani, unakaa naye humo ndani shughuli yake sasa, maana yake ana nguvu za ajabu, ni mkali kupita maelezo, Ni mkali kupita maelezo, ni ukorofi huko ndani hujawahi kuona, hakukaliki. Sio yeye, kuna mtu mwenye mamlaka amemkalia ndani yake kiasi kwamba hana adabu kwa mume wake, hana adabu unajua kwa watoto wake, ni ukali uliopitiliza, ana manguvu ya ajabu huko ndani. Yeye hakai makaburini, yuko ndani ya ndoa, lakini ana pepo. Unaweza ukawa na mwanaume unamuona ni mzuri, ni mzuri kabisa kwa nje, ana mwili, lakini ndani yake kuna pepo ambalo linamfanya awe anaunguruma unguruma tu huko ndani. Mama hana raha, watoto hawana raha, yani kila wakati, yani ni hasira hasira, ni maugomvi ugomvi. Sio yeye, kuna kitu chenye mamlaka ndani yake kinachomfanya akifika nyumbani tu aanze kuunguruma unguruma kama simba, aanze kuleta leta fujo kama simba, kama yule mtu aliyokuwa makaburini mwenye pepo. Mtu mwenye roho wa Mungu akifika nyumbani atakuwa mtu mstaarabu, atakuwa mtu mtulivu, atakuwa mtu mwenye kutaka amani. Lakini ukiona dalili hizi ujue kuna mamlaka iliyo ndani inayomtumikisha huyo mtu. Unaweza ukakuta kanisani tunaonana hivi ni wazuri, ni wazuri kabisa, lakini kumbe ndani ya mtu sema ndani ya mtu kuna pepo. Nakwambia litawasumbua sana kwenye kwaya. Ninakwambia litawasumbua sana. Litawasumbua sana kwenye praise. Litawasumbua sana kanisani, kwa sababu sio yeye, ni lipepo limewekwa la kiburi fulani namna hii. Ni lipepo limeingia linakutumia sasa kuvuruga, kuhakikisha ya kwamba kwaya haisogei, kuhakikisha ya kwamba praise haisogei, kuhakikisha ya kwamba kanisa haisogei. Sio yeye, ni nguvu iliyo ndani yake. Sasa Mungu anasema namna hii, namtafuta mtu mmoja atakayeweza kusimama mahali palipobomoka mbele za Bwana, atakayesema, Bwana, tazama mfalme wa falme, ninaomba toba na rehema. Ikiwa adui ameachilia nguvu za pepo ndani ya wenzetu, Bwana, wanatumika kuvuruga kanisa, wanatumika kuvuruga familia, wanatumika kuvuruga taifa letu. Oh Bwana, ninasimama kwenye nafasi yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama yeye ametawaliwa na pepo, oh wewe tawaliwa na Roho Mtakatifu. Alafu tunashindanisha zile nguvu, tunaona nguvu za nani zitakazokaa na zitakazopata ushindi zaidi. Ninakwambia lile pepo litawadhoofisha katika Kuomba ili msimuharibu, na mkizembea kuomba yeye anatawala. Lakini mkiwa mnajielewa mtasema hapana Bwana. Mtaamka alfajiri, mtaombea kwaya yenu, mtaondoka mchana, mtaombea kanisa lenu. Mimi nakwambia nguvu ya Mungu itatawala mahali pale, na hakuna pepo anayeweza akasimama mahali pale, kwa sababu Biblia inasema yule pepo alivyomuona tu Yesu Kristo akaanza kupiga makelele, anamwambia Yesu, nina nini na wewe mwana wa Mungu uliye hai? Ni nani aliyemwambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Alielewa, alitambua ile mamlaka. Oh, jioni ya leo mapepo lazima watambue mamlaka ya Mungu aliyoiweka ndani yako. Nguvu za giza lazima zitambue mamlaka ya Mungu aliyoiweka ndani yako. Ukipita namna hii wanasema huyu ni mtu wa Mungu mwenye mamlaka ya Mungu ndani yake. Ukikaa pale mtaani kwenu usiku unaomba, hakuna kinyamkela wala kichawi kitakachopita hapo juu, kwa sababu ni mamlaka ya Mungu ndani yako. Oh, Mungu ni roho, nao wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Fungua moyo wako, oh, Mungu akae ndani yako, ili uweza wa Mungu upate kudhihirika. Mungu akutumie mahali ulipo, Mungu akutumie kwenye ofisi uliopo, Mungu akutumie kwenye kanisa iliyopo. Mungu hawezi kutawala isipokuwa umempa mwili wako. Mungu hawezi kujidhihirisha isipokuwa umetoa mwili wako. Ndio maana Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Bwana. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Toa mwili wako kwa ajili ya Bwana na usitoe viungo vyako kwa ajili ya dhambi. Glory be to God. Ah, Jesus. Ni uamuzi wako kwamba unataka kutumiwa na nani, lakini mimi nakwambia shetani yuko tayari na Mungu yuko tayari. Unataka nani? Oh, amua mamlaka ya Mungu ndani yako. Wachawi na watu wengine waseme kama Farao, tutampata wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake kama huyu? Maana akiomba hakuna mchawi anakatiza, akiomba watu wanafunguliwa, akiomba watu wanapona. Mapepo lazima waseme nina nini na nyinyi watu wa nina nini na nyinyi, kwa sababu ya mamlaka ya Mungu ndani yetu. Glory be to God. Anasema aliwaumba mwanadamu akampa mamlaka ya kutawala, akampa mamlaka ya kutawala. Utawala maana yake unatoa amri na watu wanatii, unatoa amri na watu wanafuata. Oh, jioni ya leo tuko mahali hapa, lazima tutumie mamlaka tuliyopewa na Mungu aliye hai, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Tunaamuru magonjwa yaondoke in Jesus name. Tunaamuru roho zote chafu ziondoke in Jesus name. Tunaamuru mashetani yaondoke in Jesus name. Tunataka kutoka level moja kwenda level nyingine. Yule pepo aliyotushikilia hapo hapo, oh, tunavunja mamlaka yake, tunavunja nguvu za mizimu, tunavunja nguvu za kichawi. Lazima twende hatua nyingine mbele, kwa sababu tunavunja mamlaka za giza. Kama hujavunja hiyo mamlaka, huwezi kupiga hatua, huwezi kusogea. Lakini tumepewa mamlaka na Mungu aliye hai. Anasema nendeni mkapoze wagonjwa, nendeni mkafufue wafu, nendeni mkaimarishe watu wangu. Jioni ya leo nahitaji mtu anayejitambua mbele za Bwana ya kwamba Mungu amempa mamlaka ya kutawala kwenye ofisi aliyonayo. Mungu amekupa mamlaka ya kutawala kwenye ndoa ulionayo. Hata kama mkeo ana pepo ndani yake linaloleta ukali, tumia mamlaka ya Mungu, mwambie Bwana, ninatiisha haya mapepo ya ukali, ninatiisha haya mapepo yanaleta fujo, ninatiisha. Maana mamlaka ya Mungu aliye hai ni mamlaka iliyo kuu kuliko mamlaka zingine zote. Glory be to God. Jesus. Mungu alipotaka kutawala kule Babel, alitumia mwili wa Daniel. Alitumia mwili wa Daniel. Na Daniel alijitambua. Wakati watu wote hawamchi Mungu, Daniel akawa anaomba usiku na mchana. Alitambua kwamba Mungu anataka kunitumia. Roho wa Bwana alikuwa ndani yake, na Daniel alidhihirisha mamlaka ya Mungu aliye hai. Wakati mfalme anakuja mbele, Daniel, mbona nilikutupa huko vipi? Anasema, mfalme uishi milele. Mamlaka ya Mungu aliye hai ni mamlaka ambayo Bwana imenitunza dhidi ya simba hawa, dhidi ya simba hawa. Ni mamlaka ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Oh, tumepewa mamlaka. Tambua uweza Mungu aliyokupa wa kutiisha mamlaka za giza. Tumia mamlaka hiyo, tumia uweza huo. Simama mbele za Bwana jioni ya leo tunapokwenda mbele za Bwana. Glory be to God. Jesus. Tupeleke kwenye maombi.